Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Naam, ni Juni 8, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni exclusive interview na Mashaka Ngole. Huyu ni wakili msomi, lakini pia ndiye wakili ambaye anasimamia kesi za chama cha wananchi CUF na yupo upande wa Profesa Ibrahim Lipumba. Lakini pia tuna mambo mengi ya kuzungumza siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo mimi nilikuwa nataka kulifahamu kutoka kwa Mashaka, kipi haswa ambacho kilimsukuma yeye kuweza kusimamia hii kesi ya chama cha wananchi CUF, lakini sio upande wa Maalim Seif Sharif Hamad, lakini akaamua kuwepo katika upande wa Profesa Ibrahim Lipumba. Mashaka, salamu alaikum.
Waalaikum salam, habari ya kwako?
Alhamdulillah. Labda tukianzia pia hapo, kipi haswa ambacho kiliweza pia kukusukuma na wewe ukaamua kuisimamia hii kesi na ukaamua kuwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba?
Kimsingi ni kwamba Chama cha Wananchi CUF ni sehemu kama ya wateja, kama ambavyo wateja wengine walivyo, na wenyewe ni wateja kwangu mimi. Kwa hivyo nimepokea maelekezo yao kama wateja, lakini pia ukiachana na uteja, na msingi ndani ya Chama cha Wananchi CUF. Mimi pia ni mwanachama wa Chama cha Wananchi CUF, na japokuwa nasimama kama wakili, lakini pia na msingi kwenye chama. Na kwa nini nimejiunga, nimesimama upande wa Profesa Ibrahim Lipumba? Unajua mteja anapokufuata hutoangalia yeye anatoka upande gani. Wewe cha msingi unasimama kwamba huyu ni mteja, awe ametoka Maalim Seif, ametoka upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, utasimama upande huu ambao umeelekezwa. Na pengine labda kwa kuwa tu ni mwanachama, naweza nikasema kilichonishawishi kusimama upande wa Profesa Ibrahim Lipumba ni kwa kuona kwamba upande huu ndio upande ambao naona fakti zake zinaniaminisha kwamba yeye bado ni mwenyekiti na chama bado kiko upande wake, na tofauti na upande wa Maalim Seif ambao hata ningepewa instruction kwamba simama upande wa Maalim Seif, pengine ningeweza kusema sitaweza kusimama kwa kuwa najua mzozo huu hauwezi kumalizwa kwa kusimama upande wa kwake ambaye yeye hakubaliani na profesa kuwa sehemu ya chama.
Sasa wewe kama wakili na unasema kwamba upande wa Profesa Ibrahim Lipumba kwako ndio unaona ni upande ambao uko sahihi pia zaidi, kwa sababu pia wewe pia ni mwanachama, ukiachana pia na uwakili ambao pia uliokuwa nao. Kuna watu wengi mitaani, wadau mbalimbali, huwa wanahisi kwamba profesa hayuko pia sahihi, na hata haya yote ambayo yanaendelea serikali wanaiona kwamba yani kama ina mkono wake pia. Sasa wewe kama wakili unaweza kuwaambia watu ambao hawajui chochote, unawaambia nini kuhusiana na huu mgogoro au swala hili la profesa ambalo wewe unaliona pia liko sahihi zaidi?
Ninachoweza kuambia watu wote ambao wanaambiwa au wanasikia mtaani wasubiri maamuzi ya mahakama. Haya masuala yote ya kwamba mzozo wa Chama cha Wananchi CUF kuanzia kwenye nafasi ya nani mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF liko mahakamani, na msimamo wa msajili kila mtu anaujua. Msajili aishaweka wazi kama mlezi wa vyama vya siasa na mtu anayejua viongozi wa vyama vya siasa, alisema anamtambua Profesa Ibrahim Lipumba kama mwenyekiti. Kwa hiyo na jambo hili likawasilishwa mahakamani, ni mpaka pale mahakama itakavyosema otherwise kwamba huyu sio mwenyekiti, then ndo tutasema huyu sio mwenyekiti. Kwa hiyo waachane na mawazo ya mtaani yanayozungumzwa mtaani, waje mahakamani, kwa kuwa jambo hili liko mahakamani, watapata ukweli wa hili jambo.
Sasa ni vipengele gani ambavyo wewe unaviona wewe kama wakili, lakini wewe kama Mashaka na ni mwanachama pia wa CUF, ambavyo wewe unaviona kwamba profesa kwamba hivi vipengele ambavyo yeye alivyovichukua vipo pia sahihi kwake?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa kuwa kama nilivyosema ni mwanachama na bahati nzuri nilipata kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa mwisho wa Chama cha Wananchi CUF ambao wenyewe ulikuwa unahusiana na kujua whether Profesa Ibrahim Lipumba amejiuzuru au la. Na mkutano huo, na kwa kuwa nilihudhuria mkutano, niliushuhudia haukufanyika kuthibitisha kujiuzuru kwa profesa kama ambavyo aliweka nia ya kujiuzuru, na kimsingi kwa tukio lile linamfanya mwenyekiti huyo profesa kubaki kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Hicho ndo kinachoniaminisha kwamba mazingira yote yanaelekeza kwamba mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF bado ni profesa, na ndio maana hata msajili wa vyama vya siasa akasema Anamtambua Profesa Ibrahim Lipumba. Hakuna jambo lingine alotumia kumtambua isipokuwa ni kwa kufuatilia mlolongo wa matukio kwenye chama kuanzia kwenye nia aloitoa Profesa Ibrahim Lipumba ya kutaka kujiuzuru mpaka kwenye chama kuitisha mkutano mkuu uliofuata baada ya yeye kujiuzuru, kutangaza kujiuzuru, na maamuzi ya ule mkutano mkuu wa chama, kwamba kwa kuwa hakukuwa na maamuzi yote yaliyofikiwa, msajili akaona ile iliyowekwa na Profesa Lipumba ilikuwa ni nia ya kujiuzuru na ilihitaji uthibitisho kutoka kwenye mkutano mkuu wa chama, na mkutano mkuu wenyewe haukuthibitisha hilo. Na mbaya zaidi au nzuri zaidi, yeye mwenyewe huyo alitoa nia ya kujiuzuru alitengua nia yake kabla hata kuthibitishwa na huo mkutano mkuu. Haya yote ndo yananifanya niamini hivyo na nisimame upande huo, na hata msajili asimame upande huo.
Na unahisi kwa nini Maalim Seif hataki kukaa na Profesa Ibrahim Lipumba na kuweza pia kulimaliza hili mgogoro ambao ulikuwepo hapa? Na tumeona pia Profesa mara nyingi sana alikuwa akimuita Maalim waweze kukaa pamoja, wayazungumze, arudi ofisini pia.
Upande wangu nitashindwa kusema kwa nini labda yeye Maalim Seif hataki kukutana na Profesa Ibrahim Lipumba. Lakini nikiangalia tu kwa taswira ya kesi zinazokuja mahakamani, nahisi kwamba pengine watu wa kumshauri wanakosekana, na hata wale wanaomzunguka wote wanaamua kutumia kesi kutaka mahakama ilazimishe suluhu, kwa kujua kwamba wao kama wao wanashindwa kumshauri au la wanamuhofia kumwambia kwamba hili jambo haliwezi kumalizwa kwa njia nyingine isipokuwa ni kwa njia ya suluhu. Ipo kesi ambayo tunaifahamu, kesi iliyofunguliwa na wabunge wote wa Chama cha Wananchi CUF wanaomuunga mkono Maalim Seif, wakitaka Mahakama Kuu ya Tanzania iingilie huu mzozo na imlazimishe Maalim Seif na Profesa Ibrahim Lipumba waweze kuelewana, wakae meza moja waelewane. Hii inanifanya niamini kwamba pengine wanataka wapitie kwa njia ya mahakama, wakipata amri ya mahakama itasaidia. Wakimwambia yeye uso kwa uso, anaona pengine hata wakubalia au anamuhofia.
Na zuio la ruzuku ndani ya chama cha wananchi CUF, wewe kama Mashaka, lakini wewe kama wakili pia, unahisi lina uathiri wowote?
Zuio la ruzuku, kama mwanasheria na wakili wa Chama cha Wananchi CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, ninaweza kusema kwamba linaathiri, kwa sababu chama chenyewe nimeambiwa kilikuwa kwenye utaratibu wa kuelekea kwenye uchaguzi, na chaguzi hizi zinahitaji fedha. Obvious kwamba lazima wanaathirika kwa sababu hawawezi kufanya hizo shughuli zao kutokana na kwamba hela ambayo wangeweza kuitumia kufinance hizo shughuli ilikuwa ni sehemu ya hii hela inayotoka kwenye ruzuku, na kuzuiliwa kwa ruzuku kwa namna yote ile kunaathiri chama na shughuli za chama.
Okay. Labda tuzungumzie kwa upande wa wabunge, kwa sababu tumeona hata juzi bungeni Mheshimiwa Hatibu mbunge wa Konde akilalamikia swala hili hili la ruzuku, swala pia la kukosa pia kupeleka kwa CAG. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kwa upande wenu au kwa upande wa chama cha wananchi CUF, nini ambacho hasa kimepelekea mpaka kiweze kushindwa kupeleka hiyo nini mapato, kupeleka nini kila kitu kwa CAG kwa ujumla?
Hili kwa sababu sio la kitaalamu sana, ni swala la kiutendaji. Watu sahihi wa kulizungumza hili ni watu wa Chama cha Wananchi CUF, lakini nakumbuka nilishalisikia likizungumzwa na hao watu wakurugenzi wa Chama cha Wananchi CUF wakilizungumzia kwa kina, na pengine hii haikuwa kama nikiwa koti maneno yao, swala la mkaguzi kutokwenda kukagua kwa kipindi hichi kumetokana na sababu ambazo moja wapo ikiwa chama kilikuwa kina mzozo na mzozo wenyewe uko mahakamani, na pia huyu ambaye anatajwa bungeni kama ndo akaguliwa amesimamishwa na muda mrefu hawezi kusimama akasimamia hesabu za chama, na matukio ya namna hii yanafanya chama kiwe kuna ugumu kwenda kusimamia hesabu zake kuzipitia. Lakini hata hivyo nimeambiwa wako kwenye maandalizi ya kupeleka taarifa kama ambavyo mkaguzi anahitaji, na muda sio mrefu hesabu zao zitakuwa zimekaguliwa kwa maelezo niliyoyapata. Lakini vizuri zaidi, kwa sababu ni swala la kiutendaji, Hao watu wa CUF ambao ni wakurugenzi wanaweza wakalisemea vizuri.
Labda kwa watu ambao hawamfahamu Profesa Ibrahim Lipumba, kuna watu sasa hivi wamempa jina wanamuita ni msaliti. Sasa wewe unamfahamu Profesa Lipumba, lakini pia wewe huyo huyo umefikia hatua ya kuweza kusimama kuweza kutetea katika upande wake wa chama cha wananchi CUF. Unawaambia nini watu hawa? Yaani wamfahamu Profesa Lipumba ni mtu wa aina gani?
Mimi naambia watu waachane na politics zinazotumiwa na wanasiasa kwa njia ya magazeti na vyombo vya habari na habari za kusikia mitaani. Ukweli halisi wa patikana mtaani. Waje mahakamani wasikie mgogoro ulivyo, wasifuatilie habari za mitandaoni zinazoandikwa na upande mmoja wakaamini hizo ndo habari za ukweli. Huyo anayemuita msaliti ndiye anayekitakia chama afya njema. Laiti kama ongeza kuwepo mahakamani, ongeza kupata picha halisi ya mzozo ulivyo. Wasisikilize ya kuambiwa na watu ambao hawako ndani ya chama, wasisikilize ya kuambiwa na wale watu ambao wanataka kukupa jina baya ili wakuangamize.
Na zimebaki miaka kadhaa, imebakia sasa hivi hapa siku chache tu tutakwenda kwenye uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, lakini pia tutaanza kwenye huu wa serikali za mitaa. Tayari kuna mgogoro huu wa chama cha wananchi CUF. Unahisi wataweza kusurvive kufanya vizuri katika hizi chaguzi?
Swala la kama wataweza kufanya vizuri kwenye uchaguzi au la, linaweza lisiwe sehemu ya mjadala unaosababishwa labda na kesi. Yani hawawezi kuathirika kwa kiasi kikubwa na kesi mahakamani, kwa sababu kama mnavyofahamu chama cha wananchi CUF kimeendelea kuendesha shughuli zake, operation zake za kila siku kupitia kwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF pamoja na viongozi wengine wa chama. Kwa hiyo hilo naweza nikasema kwamba kwa kiasi fulani kesi zinaweza zisiathiri, lakini ukichungulia zaidi chaguzi iliyopita ya mwaka 2000 na ya uchaguzi wa marejeo wa Kinondoni, jimbo la Kinondoni, upande mmoja ulikuwa ukitumika kuangamiza upande mwingine ndani ya chama kimoja. Kwa hiyo hilo naweza nikasema kama upande wa Maalim Seif utaendelea kutumia siasa za kuwabomoa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba katika chaguzi zinazokuja, obvious nategemea chaguzi itakuwa na mgogoro utakuwa na athari kwenye uchaguzi. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba mgogoro huu unaweza usiathiri chama, kwa sababu chama kinaendelea na shughuli zake za kila siku. Wanaendelea na kujenga chama, wanaendelea na kujipanga na chaguzi, na wanaendelea kutafuta wagombea na kujenga chama kwa ujumla wake.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.